A vision is that ability to go far,
Maono ni ule uwezo wa kwenda mbali,
that energy, that power, that authority that enables you to go far, that propels you as an individual to go far.
ile nguvu, ile uwezo, yani yale mamlaka ambayo yanakusababisha wewe kwenda mbali, ambayo yanakuinua, yanakusukuma kama mtu kibinafsi kuenda mbali,
That ability to go far.
ule uwezo unaokufanya kwenda mbali,
That what makes somebody to go far is what we call vision.
kile ambacho kinamfanya mtu akaweze kwenda mbali, hiyo ndio tunayoita maono.
And that's why the Bible says in Acts chapter 1 verse 8, and you
Na hiyo ni sababu Biblia inasema Matendo ya Mitume 8,
But you will receive power when the Holy Spirit comes on you.
will You will receive power.
When the Holy Spirit comes on you. And you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
So that power of the Holy Spirit, that energy, that power that makes you to move from Jerusalem, going to Judea, to Samaria, to the end of the world.
yani uwezo wa Roho Mtakatifu, ile nguvu, yani ile uwezo inafanya utoke Yerusalemu, uende kule Judea, uende kule Samaria, Katika nchi zote za dunia.
That power is what we call power of the vision.
Huo ndio nguvu ama nguvu ya maono.
That is vision.
Hiyo sasa ndio maono.
That's why the Bible says that in the last days I'll pour out my spirit.
Nasema kwamba siku za mwisho nitaachilia roho wangu.
Acts chapter 2 verse 17. In the last days, God says, I will pour out my spirit on all people.
On all people.
Your sons and daughters will prophesy.
Your sons and daughters will prophesy.
Your young men will see visions.
I sing young men, people who are still energetic.
They will see visions.
Yani watu ambao wapo na nguvu bado.
They still have something to do in this world.
Wapo na kitu ambacho wanafanya katika dunia.
God says they will begin to see visions.
Mungu anasema wataanza kuona maono.
They'll begin to get that energy of being visionary.
Wataanza kuona ule uwezo wa kuwa wale mamishonari.
They will see visions.
Wataona maono.
And the old men will dream dreams because they are old. They cannot have a vision.
Wale wazee ama miaka imeenda watakuwa wanaota ndoto.
Even on my servants,
Yeah, even on his people.
both men and women.
That is enough. God will pour out his spirit so that you may have a vision.
Mungu ataachilia roho yake ili ukawe na maono.
So a vision is given by the power of the Holy Spirit.
Maono ni yanapeanwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
God speaks to you.
Mungu anaongea na wewe.
God speaks to your heart, your mind, to tell you where you are supposed to go.
Mungu anaongea na moyo wako, akili zako, kuambia pale unapaswa kwenda,
And he enables you to go.
Na anakuwezesha kuenda hapo.
That's why the Bible says, unless the Lord builds the house,
Nasema kama Mungu hataijenga nyumba,
the builders labor in vain.
Wajenzi wanaijenga bure.
Psalms 127 verse 1. Unless the Lord builds a house,
Unless the Lord gives you a vision,
its builders labor in vain.
Unless God enables your vision, a vision for marriage, Unless the Lord enables your vision to succeed, vision for business,
Maono ya ndoa. Kama Mungu ataiwezesha biashara yako kunawiri kwa biashara,
vision for millionaire, for billionaire, whatever vision you have, unless the Lord builds that vision, makes that vision to happen, you will labor in vain.
maono ya kuwa milionea, maono ya mabilionea, maono yote ulionayo, kama Mungu hata hataileta hiyo maono, afanye maono hayo yatimie, Utafanya kazi na hutapata.
Unless the Lord watches over the city,
Unless the Lord watches over your vision,
Kama Mungu hataangalia maono yako,
the watchmen stand guard in vain.
You will watch to see what you want to achieve, you will achieve nothing.
Utatizama na hautafaulu ama utapata chochote.
That's why people have many visions.
Watu wako na mipango mingi sana, kununua gari,
To buy a vehicle, to build a house, to fly out,
kujenga nyumba, kupaa kwenda nchi za mataifa, kuwa na ndoa,
to have a wedding, to become a millionaire,
kuwa bilionea,
to live internationally, to get a visa, to work abroad,
kuishi kimataifa, kupata visa, kufanya kazi kule ng'ambo,
and many others.
Na mingi mingine maono.
All these are visions which were given by God.
Haya yote ni maono ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
God spoke to you, but these visions have never come to pass.
Mungu alinena na wewe, lakini maono haya Hayajakuja kutimia kwa maisha yako.
Why?
Kwa nini?
Unless the Lord
Kama Mungu
Watches over city.
Ataangalia mji.
The watchmen stand guard in vain.
You will labor in vain.
Utafanya kazi na utaangalia na utapata chochote.
Watch in vain. Unless the Lord builds your vision,
Kama Mungu hataileta ndoto yako maono,
makes your vision to happen, you will labor in vain.
fanya maono yako yatimie, Yaani utafanya kazi tu bure,
You will achieve nothing.
na utapata chochote.
You'll be dreaming to drive, dreaming to fly, dreaming to become a millionaire.
Utatamani kuendesha gari, utatamani kuenda tamani kuwa milionea,
But it will just be a vision and vision, just thinking is your own thinking.
Kwa tu maono maono hivi, kufikiria tu, kufikiria kwako.
Proverbs chapter 16 verse 3.
Hey, that's why God says, commit your plan. A vision is your plan for your destiny.
Yaani maono ni mipango yako ya hatima yako.
You are planning to buy a car. That's a vision.
Unapanga kununua gari, hayo ni maono.
Planning to marry, that's a vision.
Unapanga kuoa, hayo maono.
So you need to commit this vision to God so that you don't get a wrong man.
Yaani nataka na umpatie Mwenyezi Mungu maono haya ili usipate mtu ambao sio sawa.
You don't get a wrong person. Commit that vision.
Yaani aelekeze kwa Mungu.
You want to have children, commit that vision to God.
Nataka kuwa na watoto, eka
Commit that plan to God.
hiyo mipango mpatie Mungu.
Because the devil comes also to steal, to kill, and to destroy.
Shetani pia anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
And that is why God says, commit the plans you have.
Maana Mungu anasema nipatie maono ambayo uliona.
Proverbs chapter 16 verse 3.
Hey.
Commit to the Lord whatever you do.
Whatever you plan to do, whatever you do,
Commit to the Lord
commit first to the Lord.
and your plans will succeed.
And your vision will succeed.
Amen.
Amen.
Dedicate that vision, open that vision.
Itie wakfu hayo maono, yani ukayatie wakfu hiyo maono yako.
Amen.
For the Bible says in chapter 18 of 18 verse 16 of Proverbs,
A gift opens the way for the giver
you need to give to God a gift.
Unahitaji kumpa Mungu zawadi
and ushers him into the presence of the great.
So we want to become great.
Sasa tunataka tuwe wakuu katika kunenda kwa madhabahu sababu ya maono hayo.
Go to the altar because of that vision. Give a gift, just like King Solomon did.
Peana zawadi kama vile mfalme Sulemani
After becoming a king, he said, now I'm a king in the place of my father.
baada ya yeye kuwa mfalme akasema sasa mimi ni mfalme katika ile nafasi ya baba yangu,
But the task ahead of me
lakini wale ambao walikuwa mbele yangu yani hao ni watu ambao
is enormous. These people are too many.
watu ni wengi sana, sitaweza kuuweza vita hivi.
I will not make it.
Second Chronicles chapter 1 verse
Lord, I need you.
Baba, nakuhitaji wewe.
He gave 1,000 offering at the altar.
Akatoa dhabihu maelfu kwenye madhabahu,
Because he knew ahead of me there's a problem.
maana alijua mbele yangu kuna matatizo, kuna maadui wengi.
There are many enemies. The vision of God is unstoppable.
Maono ya Mwenyezi Mungu hayazuiliki.
The vision of God
Maono ya Mwenyezi Mungu
is unstoppable.
Maono ambayo hayazuiliki.
Can I prophesy to you by this service today?
Prophesy. Yes.
As you open and dedicate your vision, you are unstoppable in Jesus' name.
Hey.